Kweli mimi natanguliza hongera. Miongoni mwa watumishi ambao huwa wanatuambia ukweli, haijalishi tuna hali gani, ni wewe. Hilo nitakupongeza muda wote. Na nikirejea ulichokisema hapa kwamba kuna muda sisi si maadui, huo ni ukweli kabisa kwamba Mkristo na Muislamu, cha kwanza yani tunarudi pale pale kwamba cha kwanza sisi ni binadamu vile vile. Kama tunachangamana kwenye misiba, harusi, tunatengana kwenye ibada tu ambazo kila mtu anaamini kwa nafasi ya kwake, ila haimaanishi tuna uadui. Unadhani shida iko wapi? Kwa nini tusiwe na ule umoja ambao kama tuseme waasisi wa taifa lituunganisha pasipo dini, pasipo nini, ule Utanzania kwanza ama Uafrika kwanza au ubinadamu kwanza ulipotea wapi hasa?
Tatizo ni walioipokea dini. Kuna message moja nimeifundisha Ijumaa inaitwa walioipokea dini. Walioipokea dini ndo wameleta changamoto. Wewe mwandishi wa habari Muislamu, wewe mwandishi wa habari Mkristo. Ninyi mkizaliwa mkiwa wadogo afu mkaruhusiwa kuiishi dunia, mtapendana ije kutokea bila dini. Bila dini. Kuna ofisi wewe unanyimwa kazi kwa sababu tu wewe ni Muislamu. Yani huyu jamaa Muislamu, bwana hatuwezi kuajiri Muislamu hapa. Na kuna wachungaji wanafundisha kabisa utakiwi kumweka Muislamu ofisini kwako. Sasa Uislamu wake na taaluma vinahusiana nini? Kama jeshi la wananchi wa Tanzania utawala huu ni wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, daktari na amiri jeshi mkuu wa taifa hili. Basi wanajeshi wote wawe Waislamu, kungekuwa na nchi. Utawala huu ni wa Mkapa, Benjamin William Mkapa. Basi wanajeshi wote wawe Wakatoliki, wawe Wakristo, ingekuwa nchi. Kwa hiyo walioipokea dini wanasemaje? Hao makafiri hao. Walioipokea dini wanasemaje? Hao Waislamu wana majini hao. Anaelewa vizuri? Kwa hiyo walioipokea dini hawakufundisha upendo, walizidisha chuki. Na ndio maana wananishangaa mimi. Wanasema anaita dini mseto. Unaelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu hawaoni mimi chuki. Kwa nini nikuchukie? Yaani mimi kuzaliwa kwenye Ukristo iwe shida au kuzaliwa kwenye Uislamu iwe shida? Mimi nakwambia ukweli brother, hili ni neno gumu naliongea leo mbele ya media. Au nisiliongee?
Liongee, liongee. Watu wapone.
Ipo siku tutakutana mbele ya Mungu huyu mmoja. Alafu tutaulizana tulikuwa tunapigania nini?
Mungu mmoja.
Tutakutana siku moja mbele ya Mungu huyu mmoja. Alafu tutaulizana tulikuwa tunapigania nini?
Nini mlikuwa mnapigania?
Yaani mlikuwa mnapigania nini? Jibu litakalokuja waliowapa dini.
Okay. Umegusia hapo hapo kwenye dini, kuna moja kati ya mwamba mmoja ana trendi mno. Kupitia hicho kizungumza naona kinaingia humo humo. Anaitwa Chionda. Juzi alikuwa anafanyiwa mahojiano, naona clip zake nyingi zinatembea mitandaoni. Yeye alisema ya kwamba cha kwanza Mungu hakuleta dini na yeye haamini dini. Nimekutana na Prophet IPM ambaye alikuwa anakutafuta muda mrefu. Labda tuizungumze kidogo hii kupitia kile hicho kisema yule mwamba ambaye wapo ambao wanaamini labda pengine jamaa wapo wanaamini kabisa jamaa labda bangi zinamsumbua japokuwa hatuelewi kama anavuta kutokana na muonekano wake, lakini wapo ambao wanaamini kwamba yule jamaa ni genius mno. Sasa kupitia hicho ulichokizungumza yule Chionda, unaamini je alichokisema Mungu hakuleta dini na haamini katika dini, yeye anaamini kwenye itikadi na mila za Kiafrika za mababu. Hii vipi Prophet?
Nafikiri itabidi nikamsearch huyo Chionda. Naona hili swali la pili juu ya Chionda, nikamsikilize na mimi kwa sababu ana labda ana hoja ya msingi mpaka mmening'ang'ania Chionda Chionda, inabidi asikilizwe huyo mtu. Na hata kama kuna watu wanasema anavuta bange, kama bange inatoka kwa genius inabidi pia hiyo bange pia ifatwe. Ndio iko hivyo. Sasa chizi ndo anatoa mshahara, sitabidi umuite boss. Ni chizi sawa, lakini ndo anatoa mshahara. Utasema we chizi? Hapana, utasema bosi, umefika muda wa mshahara hivyo. Kwa hiyo huyo mtu ana hoja za msingi. Ana hoja za msingi kwa sababu dini imeleta matabaka. Mungu ni pendo. Yaani ukisema dini, mimi nataka nione upendo. Unajua Yesu amezunguka hapa duniani afu akasema naondoka nawaachia amri hii. Nini? Upendo. Hajasema naacha dini, akasema naacha upendo. Kwa kama ninyi mtakusanyika kama kikundi cha imani, sisi tuna suspect kuona upendo.
Fundishaneni upendo, sio chuki. Kwa hiyo ana asilimia kubwa huyo mtu kusikilizwa.
Kama Mungu hakuleta dini. Na naamini pia kwenye upendo hivi hivyo kama ulivyosema.
Upendo basi tunaweza tukanywa chai meza moja.
Mungu ameacha.
Nikiongezea hapo hapo kwa huyo bwana Chionda,
Kwa sababu dini haikufundishi upendo. Sasa ni nini hiyo? Yaani wewe ni Muislamu unachukia watu. Wewe ni Mkristo unawachukia watu, unaua watu. Kisa dini? Hapana. Yaani Mungu akupe wewe dini ya kumuua mtu. Wakati mwingine ndugu zangu, ili muyaelewe haya mambo, inabidi uiache dini yako, alafu kuna kitu tunaita kutoka nje ya box. Alafu uyaangalie mambo ukiwa mbali. Huwezi kuijenga dunia ukiwa ndani ya dunia. Huwezi kutuelezea aliyoko ndani ya mtungi ukiwa nje ya mtungi. Aliyefika Kenya kafika Kenya kakuzidi. Usituelezea Kenya zaidi ya aliyefika Kenya. Kwa hiyo wakati mwingine iache tu imani yako, toa tu chuki. Sisi kaka, kuna watu wanatuchukia, sio kwamba hatuna elimu. Yaani kuna watu wanaogopa tu kusema IPM ni genius. Anaogopa tu kusema hivyo kwa sababu anaona nikisema hivi yeye ni nani?
mwingine anaogopa, najua unamharibia njia.
Kwamba huyu jamani nikiwaambia ana akili huyu.
Ataje mama
Sasa kwa nini awe yeye kwanza? Kwa sababu duniani hapa kwa 80% vitu vyote nilivyo navyo mimi wanaona watu usistahili. Nikiwa na mke mzuri anasema mbona waendani? Huyu mtoto mzuri huyu mwanangu, nitakuwa niwe naye mimi huyu.
inakuwaje?
Kwani wanakuonaje bwana?
Mimi wanataka kupigwa tu, hamna kingine.
Hapo hapo Prophet, moja kati ya kitu ambacho pia natamani utugusie hapa, kama alivyosema ndugu yangu bwana Chionda, mnaweza mkanywa chai na uhakika 100%. Una kitu cha Afrika Amka Sasa, si ndio? Naye ni humo humo anasema moja kati ya kitu ambacho tumedanganywa sana ni kwamba tumekuja kuaminishwa kwamba zile imani za mababu zetu, sawa, labda hawakupita kwenye njia sahihi ya Mungu huyu ambaye anazungumzwa sasa, lakini nani aliwalinda? Umezungumzia kuhusu sadaka ya uchinjaji, kafara. Bahati mbaya neno kafara kwa Kiswahili, sacrifice, watu imekuwa ni tofauti sana.
No, ukisema sacrifice wanapenda.
Ila ukisema kafara,
Napenda kutoa sacrifice. Yeah.
Kwa Kiingereza
Si
ukisema kafara inaonekana ushaua mtu na nguvu ya sadaka ya kuchinja.
unaonekana muuaji.
Tukianzia kwa kidogo na uzuri hapa tuna mtu ambaye anaweza kawa ni encyclopedia, ana history, ana psychology na kila kitu. Tukianzia kwenye historia yetu, tuje kwenye imani na mpaka matokeo ya sadaka ya kuchinja. Kwa ufupi sana, unataka kitu gani kiingie kwenye akili ya Mwafrika?
Ninachotaka kiingie kwenye akili ya Mwafrika cha kwanza ni aamke. Aamke kudharau kilichoilinda Afrika na kilichozaliwa chini ya Afrika. Kaka, kabla ya dini Mungu alikuwa anashuka Afrika.
nakuwa anashuka
Alikuwa anashuka Afrika.
Kabla ya hii
Kabla ya hizi dini Mungu alikuwa anashuka Afrika. Bustani ya Eden haikuwa mbinguni, bustani ya Eden ilikuwa duniani. Hapo Iraki ya leo.
Iraq
Marekani wakaona kuna dhahabu safi iliyozungumzwa kwenye Mwanzo, wakampa skendo Osama, kaipiga Marekani. Sisi kuna mambo mengine tunaongea, tunaogopa kuyaongea kwa sababu ya usalama wetu.
historia iko wazi, wanaficha.
Kwa sababu Marekani wanafanya investigation mpaka kwa viongozi wa dini wote Afrika, na wanasikiliza simu za viongozi wote wa Afrika. Ni kama vile ukipiga simu mtandao wa kijamii wakwambia bwana tutarekodi kwa ajili ya marekebisho. Marekebisho gani jamani, bado unirekodi? Sasa serikali yenyewe inakurekodi bila kukwambia, lakini kuna hao sasa international ambao pia na wao wanafuatilia, wana kila unaongea nini, unaleta hoja gani, unapinga nini, unasupport nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Osama alipewa tu skendo ili wachukue mali. Tunaua mtoto wako afu tunakuja kulia wote msibani. Kwa hiyo Mungu alikuwa anashuka Afrika
kipindi hiki dini hamna.
kipindi hicho, dini hamna,
Naamini kwamba dini labda pengine zimekuja
na ni Afrika sio Ulaya. Hakuwa anashuka Mungu Ulaya, alikuwa anashuka Afrika. Hata bustani ya Edeni, sawa, dini zimekuja zikaele, bado na zenyewe zinafanyaje? Zinasema ni Afrika. Anaongea na mwanadamu Afrika. Nani anaweza kuyaongea haya? Msalaba wenyewe wa Yesu ule kaubeba Mwafrika. Mfalme Suleimani amezaa na Mwafrika. Nani anaongea? Ukisikia neno Sheba kwenye Biblia, Maana yake ni Afrika.
Mchungaji, wapo wanakuambia kwamba dini zimekuja Afrika, tumeletewa hizi dini ili mradi wazungu na Waarabu wapate njia rahisi ya kututawala, waweze kututawala vizuri.
Huwezi kumtawala mwanadamu kabla ya kumpunguza makali. Mwanadamu ana maamuzi magumu sana. Kwa hiyo hizi dini, ndio maana hata serikali yenyewe inawaheshimu viongozi wa dini, au kuna jambo lakini unaangalia Mungu hapendi, mbona wamezulumiwa kweli? Unaona? Au anakuja nabii anasema Mungu amesema mwaka ujao mambo yatakaa sawa. Roho za watu zinafanyaje? Zinarudi nyuma kwa ile value ya kiongozi wa dini. Kwa hiyo dini ina nguvu kaka.
Kwa hiyo
Dini ina nguvu kuliko vita.
uwezekano kwamba dini imekuja kutawala kweli watu wa Afrika, iwezekano hiyo ni kweli.
Ni maneno magumu, ni maneno magumu. Ni maneno magumu, lakini lazima tuziangalie hizi dini, hasara zake na faida zake. Dini ni nzuri, inamshepu mtu kuwa na tabia njema, kujua Mungu yupo, kujua hapasi kumuonea mnyonge. Lakini sasa kuna mengine ambayo sasa tumeingiziwa ni kulazwa. Yaani unalazwa, unazubazwa. Mtu anashinda kanisani asubuhi mpaka jioni wiki nzima. Atafanya kazi saa ngapi? Atasimamia familia saa ngapi?
Hiyo sadaka taifa.
Hiyo sadaka yani ndo tunakuwa na watu masikini katika taifa. Na wachungaji wanawabana hivi ili waendelee kuwafanya kuwa watumwa. Mimi nina ibada mbili tu, Ijumaa, Jumapili basi.
Okay, unaposema hivyo
Wafanye kazi. Enendeni ulimwenguni mkatawale. Huwezi kutawala bila kufanya kazi. Asiyefanya kazi asile. Mungu alipompa mwanadamu bustani alimwambiaje? Ilime na kuitunza. Kwa wewe lazima uwe na kitu cha kulima na kutunza. Wewe si ndo unatunza na kamera hii, ndo unalima hapa sasa. Unaelewa vizuri? Hapa ndo unalima sasa. Ili ukitoka hapa kulima ukapate nini? Faida ya hapa kulima. Kwa hiyo lazima mwanadamu awe na kitu anafanya. Sasa kwa tuna waumini ambao hawana kazi, tuna waumini ambao hawana biashara. Ile akili ya kupambana kwamba lazima niwe na kitu hawana, wameambiwa Mungu atafanya. Kwa ile inna Allaha maswabirina sasa anasubiri, ana subira yenyewe ambayo hajui inatoka wapi. Anaambiwa tu mwakani utapata gari. Kivipi? Aambiwi. Una kazi huna, biashara uipate gari hivi hivi. Gari hii au ni gari ipi? Mungu atakupa gorofa mwakani, pokea. Amina. Na ndo anapenda hivyo. Unapokeaje gorofa? Una kazi, una project, una biashara? Tukija sisi tukaieleza jamii hivyo, hatupendwi. Tunaonekana sisi tunaingilia mambo yao, lakini ukweli ndo huo.
IPM, unapozungumzia hivyo mambo ya dini, lakini pia mambo hayo ambayo wengine wanazitumia labda kwa namna zao. Tunamzungumzia mwamba mmoja pia ambaye sasa hivi anazungumzia sana mambo ya dini, lakini pia anazungumzia sana mambo mengine tofauti na ya kidini, anaitwa Chief Goodlove. Kwa mwamba ametangaza juzi kati kwamba anaenda kufungua kanisa, lakini hilo kanisa litakuwa ni la kula na kunywa. Yaani ukiingia hapo kanisani wewe ni kula nini, hizo ndio ibada za humo ndani, kuchinja, kula, kunywa.
Mimi nitaomba mwaliko tu. Na Chief Goodlove naomba mwaliko bwana. Kwa sababu nimeulizwa sana ili swali juu ya Chief. Yaani napambanishwa na Chief Goodlove. Yaani vile tu mimi sina magari makali. Ningekuwa na magari makali na mimi angesema bwana namna gani. Kwa hiyo kama atafungua kanisa mimi nitaomba mwaliko. Na mimi nihudhurie. Si ni jambo jema jamani? Kwani amefungua nini? Kafungua danguro? Si anasema anafungua nyumba ya ibada. Tutakwenda kumsalibia.
Watu wanakuwa na wasiwasi na baadhi ya maneno ambayo huwa wanayazungumza mtandaoni. Kuambia vijana wanatakiwa wabadilike, waangalie jicho la tatu. Kuna namna ambavyo watu wanaona labda pengine utajiri wake na kanisa lake pia ambao anaenda kulifungua pengine itakuwa ni kanisa ambalo litakuwa linahusiana na nguvu za giza, sio kanisa kwa ajili ya kumtukuza na kumwabudu Mungu.
Kwani jicho la tatu ni nini kwani?
Sasa vitu ambavyo anaviposta na posta alama ambayo inaonekana vitu ambavyo havieleweki hata kwenye Instagram, jicho la tatu, afu anakuonyeshea vitu afu ameziba hivi. Sasa watu wanaona labda pengine ni zile njia ambazo
Kwani mtu akifanya hivi ni nini?
Watu wanaamini kwamba
Au mtu akifanya hivi ni nini?
watu wanaamini ishara za shetani.
Hapana, hii sio ishara ya shetani. Hii sio ishara ya shetani. Mimi nimeona viongozi wengi hawezi kuongea bila kufanya hivi.
Prophet juzi.
Hivi, yani unaona hivi? Yaani mwingine anajikuna hivi, wengine ni marais kabisa. Wengine ni maaskofu. Yaani hii anapenda anatumia kabisa hivi hivi, anafanya hivi.